Makamu Mkuu wa Chuo cha Ardhi Profesa Evaristo Liwa amesema kuwa mradi wa uboreshaji mipango miji pamoja na utoaji wa mafunzo ya uzamili na uzamivu utakuwa na tija katika kuwapatia wanafunzi elimu iliyo bora. Aklim Kumbata ametuandalia taarifa hiyo.
Katika uzinduzi wa mradi mkubwa wa kuboresha mipango miji sambamba na utoaji mafunzo ya shahada ya uzamivu na uzamili wenye thamani ya euro milioni 10 unaofadhiliwa na serikali ya Ubelgiji, ambao mradi huo unaoshirikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mzumbe pamoja na Nelson Mandela Arusha kwa Tanzania na vyuo vikuu kutoka Ubelgiji. Hatimaye makamu mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi Profesa Evaristo Liwa amesema kuwa mradi huo utaenda kuwajengea uwezo wananchi sambamba na kuboresha makazi katika jiji la Dar es Salaam.
Programu ambayo iko hapa chuoni na imefadhiliwa na serikali ya Ubelgiji. Lengo lake ni kuboresha makazi katika eneo la Dar es Salaam. Ina malengo 9 kama mnavyoona nyuma yangu, likiwepo la upangaji wa miti, miji, ikiwepo mambo ya kuhakikisha watu wote wanashiriki vizuri, mambo ya jenda, lakini vile vile kuna swala la maji, sanitation na nimesema upangaji wa miti, sanitation, maji na usafiri katika miji, na vile vile swala la tehama. Haya ndio malengo makubwa ya huu project. Na kuna vyuo kadhaa vya hapa nchini, sisi Ardhi University tukiwa ndio viongozi, lakini kuna chuo kikuu Mzumbe, chuo kikuu cha Dar es Salaam na Nelson Mandela ya kule Arusha. Na wenzetu wana vyuo kadhaa. Chuo kiongozi ni Hasselt University, Ghent University na University of Life Sciences kule Ubelgiji.
Kwa upande mwingine, Profesa Liwa amesema mradi huo utaenda kuwanufaisha wanafunzi 54 wa masters pamoja na 44 wa PhD, na lengo likiwa ni kuwapatia elimu bora.
Katika mradi huu kuna mambo mengi, lakini vile vile kujenga uwezo kwa chuo, hasa katika kufundisha au kwa kujengea uwezo walimu. Kama mlivyosikia kwenye hotuba yangu, kuna walimu watakaopata masters ni kama 54 na watakaopata PhD ni kama 44. Na hiki kinakwenda kwa kipindi cha miaka 10. Tulikuwa na kipindi cha mwaka mmoja wa maandalizi ambao umeenda vizuri, umeisha mwaka jana. Sasa hivi ndio tunaingia katika awamu ya kwanza ya miaka 5. Na baada ya muda huo tutakuwa na awamu ya pili ya miaka mingine 5. Baada ya awamu ya pili tutakuwa na muda wa kufunga tena, itakuwa kwa mwaka mmoja. Lakini kifupi ni kwamba project hii inatuletea matumaini makubwa, na kama nilivyoongea pale, tutapata vifaa, tutanunua vingine wenzetu wa Ubelgiji wametupatia, lakini yote ni katika kuboresha mazingira ya kufundisha na kuwajengea uwezo wa walimu. Lakini vile vile tunachokitaka cha msingi kabisa kwamba wanafunzi wetu waweze kupata elimu iliyo bora. Na la mwisho ni kuwajengea uwezo wananchi, kwa sababu kama mlivyosikia kwamba hili tumekuwa na wadau wengi including wananchi, na tuna site tumezisema, kuna site ya Ubungo, kuna site ya Kigamboni na tunayo ya Bagamoyo. Kwa hiyo wananchi wa kule wanahusika kikamilifu kabisa na walishiriki katika kuiandaa hii project.
Naibu makamu mkuu Chuo Kikuu Ardhi Profesa John Lupala amesema mradi huo utaenda kuongeza ujuzi kwa upande wa walimu, kupatiwa mafunzo katika shahada za uzamivu na uzamili sambamba na kutatua changamoto katika jamii.
Mradi wetu huu tunatarajia zaidi utusaidie kwenye kuongeza ujuzi kwa maana ya capacity building kwa chuo chetu, hasa kwa upande wa walimu wetu ambao wanafundisha vijana wetu. Kama tulivyosema pale, tutakuwa na idadi kubwa ya walimu ambao wataenda kwa ajili ya mafunzo katika ngazi ya shahada za uzamivu, lakini vile vile tutakuwa na shahada za uzamili. Kwa hiyo sisi tunautazama mradi huu kwa mapana na mawanda mapana zaidi, hususan katika kuongeza ujuzi wa walimu ambao wana train wanafunzi wetu, lakini vile vile kwenda kuangalia jinsi gani tunasaidia jamii na hasa katika kutekeleza yale malengo ya sustainable development. Kwa hiyo tunaamini kwamba Baada ya kutekeleza huu mradi tutafika mahali pazuri zaidi katika kuhudumia jamii, katika kuboresha taaluma ya walimu wetu na vile vile katika kuhudumia jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Tunadhani itachangia kwenye kuongeza idadi ya wanafunzi, kutachangia kwenye kutatua matatizo mengi yanayojitokeza mijini na hasa kwa masuala ya upangaji na uendelezaji wa miji, na kwa kuchangia hasa zaidi kwenye yale malengo makuu ya Millennium, yani Sustainable Development Goals.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.